Niaje niaje watu wangu wa nguvu, karibuni sana kwenye Mechi Mtaani na uko na mimi the Renowned Mix Prince aka the Renowned MP aka mimi ndio principal hapa na Uswai Tenzi ukiwa na mimi, na before tuendelee kidogo tu kujeni tuanze. Watu wangu nguvu bana, sijui kama ulicheki game ya Mashemeji Derby bana last weekend bana. Mashemeji Derby bana ilikuwa story ingine. Actually kama hujaijipata kwa game inakuwaga na another hype, ni hiyo because at the same time unajua ni kama tu derby yenye inaenda kupigwa this weekend, but hii derby ya Mashemeji ilikuwa noma sana, na at some point FC Leopard imetoa report yao kutokana na revenue na do zenye walikusanya after hiyo game and all that, and compared to ile game walikuwa wamepiga na Shabana, ukiangalia revenue bana, revenue ya game ya AFC Leopard na Shabana ilikuwa 1.4 million ya. Ukikuja kwa Mashemeji Derby ilikuwa 7.3 bro, hapo ndio unajuanga levels that inaitwa derby. But ukienda kuangalia reports bana, imekuwa ikileta issue hapa na pale juu reports bana inasema expenses lazima zilikuwa pale and all that, because 1.4 ya Shabana, that was the money they collected and all that. Ukitoa expenses ya over 700,000 unapata hapo hivyo profit ya around 6, 5 to 6 to 6 600,000, si ndio? But ukikuja huku kwa Mashemeji Derby, they collected 7.3 na 7.3 almost 2 point something million was the expense and all that. Though wasee wamekuwa wakisema ni aje buda, like hizi expenses ni kama watu wanaichorea hesabu ama hapa na pale nini, ni hesabu ya minus, but mimi sisemi kitu, mimi sisemi kitu. Last weekend pia bana kulikuwa na games, FA ilikuwa pale and teams ziliqualify ni wenye watakutana inaitwa semifinals ya FA pale Wembley. Yeah. Pale Wembley, Crystal Palace, Aston Villa, alafu pia Nottingham Forest, Manchester City. Hizo ndo matimu zitakuwa zinakutana pale hivyo semifinals ya FA. Tunangojea kuangalia ni nani atakutana na mwingine finali, because hapo pia bana it's another story. Kumbuke next week pia Champions League inarudi. Tuachane na hayo. Katikati ya wiki kumekuwa na games bana, and teams zilishinda, Arsenal ilishinda, but bad news kwao ni kwamba Gabriel Magalhaes akutana na injury until the end of the season. So it's like the season for him it's over. Season for Gabriel Magalhaes ilishamalizika, story yake ilishamalizika. Unajua bana, hii ni heartbreaking news kwa fans wa Arsenal bana. I'm sorry bana, but tutafanya aje? Unajua kwa nasema I'm sorry na ni heartbreaking news because Champions League next week watakuwa wanakutana na Real Madrid. Bro, Real Madrid Champions League inataka tu kupata ukiwa at your best bro. Players wako wote wako fit na kila mtu ako on form. Yeah? Ukiangalia Calafiori, Ben White ako injury, licheki Calafiori pia yuko poa. Ndio huyu Gabriel pia injury until the end of the season. So story na kukutana na Real Madrid na uko na ile hopes kidogo ya kujaribu kupandia pale hivyo juu, kujaribu kupiga Real Madrid Champions League tena inakuwa ngumu. And then ukiangalia pia Champions League tena, ukiangalia Rudiger anaweza kutana na Ban after ile celebration yake yeye, Mbappe, Vini, kwa ile celebration after game yao na Atletico Madrid. The celebration, UEFA iliingilia kati, FA iliingilia kati and all that. Wanataka kuangalia hiyo celebration ya kufanya hivi, ilikuwa wanajaribu kuangalia kama ni inaweza kweli ili violate anything and all that, tunaelewa kaa ilikuwa violation ya Yeah? Celebration yenye ifai and all that. Tuangalie, tungoje. Mi najua obviously watu wa Arsenal wanangojea tu bana hata Rudiger wabaniwe, hata Rudiger wabaniwe, Mbappe wabaniwe, Vinicius Junior wabaniwe, ndio angalie venye itakuwa, but obviously haiwezi kuwa rahisi because ni Champions League, unaelewa? Ni Champions League, but it's a big blow kwa Arsenal because Gabriel is the best, is one of the best, is one of their best defender. Kwenda bana out of nowhere bana, mnatarajia mkutane na Real Madrid alafu your best defender na anaenda injury bana, inakuwa at some point heartbreaking, inakuwa blow bana, mnashindwa sasa mtafanyaje? Lakini si wako na Zinchenko ako pale, Kiwior ako pale. Ni kitu pia mimi naye nilikuwa nataka ikue hivyo, unaelewa? Nilikuwa nataka ikue hivyo ndio tuone venye kutaenda. Bana, watu jaribu kushinda hiyo Champions League, unaelewa? Watu jaribu kushinda hiyo Champions League. At the same time, bro, wakauza mtu akaenda. Sele alipatana nao, bro. Imagine upeane Elanga, uende ubakishe Garnacho. Siku enye Elanga nakutana na Manchester United, aliwafanya mbaya. Elanga aliwafanya mbaya. Elanga alifanya Manchester United mbaya. That girl toka mbio. Zika ulicheki game ya Nottingham Forest na Manchester United. Manchester United. Yeah. Manchester United. Manchester United. Elanga alikuwa on fire kwa hiyo game. Ndio ilisha 1-0, lakini bro, Elanga was something else. Kutoka from their half mpaka kwenda kufunga. Garnacho kujaribu kutackle wapi? Kijana, huyu kijana ako na mbio bana. Huyu kijana ako na mbio. Actually, that's the player Manchester United are missing right now. Like that's the kind of type of player wenye Manchester United wanahitaji saizi, and that's one of them wenye wanahitaji. Na ukiangalia sijui shida ni Manchester United ama shida ni players, because all the players wenye Manchester United wameachilia, bro, they have been doing good. Angalia Rashford pale Aston Villa. Bro, Rashford ako on fire. Rashford ako on fire. Kila kitu ili click tu na yeye saizi kijana anacheza game fiti. Ukiangalia Antony hadi Isco anasema ni aje, itabidi tu at the end of the season bana tuangalie venye tuta crowdfund tununue huyu Antony abaki Real Betis bana, juu penye imefika ni kama wanamuhitaji mbaya, because tangu Antony ajoin Real Betis it's something else. Real Betis imekuwa on fire vibaya sana, imekuwa on fire vibaya sana. So tungoje tuone, is it Manchester United or ni players wako na shida, because at this point hata Amorim, unajua pia shida ni Amorim alikuja EPL na kusema oh, nataka afanye muone like akipiga, actually alifanya hiyo kitu, alipiga Manchester City akisema oh, tunataka tu like tukipiga Manchester City kwa derby itaonekana ni kama Alex Ferguson amerudi. Na of course this weekend kuna derby. Bro, this weekend kuna derby. Hiyo derby inapata Haaland hayuko. Haaland ako na injury by the way until like ameenda injury for 7 weeks. That's guaranteed until the end of the season because pia nayo wako na Club World Cup and all that nini, but hiyo ni just until the end of the season because bro, huwezi niambia tutoka injury kama amerecover, kama amerudi kushika game and all that. And for once pia juu ni mimi ni mse wa Man City, bro, for once Golden Boot itabidi tu Salah ameenda nayo. Salah itabidi tu ameenda nayo. Na hiyo actually I feel like Salah ndiye atakuwa player of the season this season. Because amekuwa awesome by the way, amekuwa na good game kwa kila aspect ya game. Yeye amekuwa fiti in terms of assist, amekuwa fiti game, playmaker amekuwa fiti, scoring goals, conversion yote amekuwa fiti vibaya sana. So I feel like Salah atakuwa poa and all that, but saizi ni when it comes talking about Liverpool, 12 points clear Arsenal, na watakuwa wanapatana na Arsenal bana before the end of the season, watakuwa wanapatana Anfield kujaribu kusort hizo story man, juu yo ni mbaya.
Ni mbaya. And then ukiangalia the competition between top 4 saizi ni mbaya. Chelsea kupiga Tottenham and for the first time since December, actually this year for the first time Cole Palmer ndiye akaonekana kwa goal involvement. The last time alikuwa kwa goal involvement ilikuwa last year, last year December. This year until venye alikutana na Tottenham ndio sasa wakashinda 1-0, alipea Enzo Fernandez assist, ndio at least kukakuwa na hiyo like anaanza kujirudisha and all that, anaanza kujirudisha. But all in all, wacha tungoje bana hii derby kutendaje, because bana game ya mapema weekendi, Arsenal Everton, bro, sikudanganyi, Everton itashinda. Arsenal Everton, Everton itashinda. Everton itashinda this weekend. Arsenal Everton, Everton. At the same time sasa tuongoje derby. Wewe unaona derby Manchester United Manchester City, wewe unaona nani atapiga mwingine, eh? Nilikuwa naona fan wa Man City wa Manchester United after kupigwa na Nottingham Forest anasema oh, hii Manchester City italipia. Oh, chunga wewe ndio usilipe bro. At the same time Andy Cole bana, legend, Manchester United legend. This weekend pia ako Kenya. Tutakuwa naangalia kukuja kuangalia tena game ya Manchester United versus Manchester City. So it's a good game, kila mtu atakuwa anangojea. And then tukiachana hayo, sijui kama ulicheki pia the special one Jose Mourinho. Game yao na Fenerbahce na Galatasaray. The time alienda walipitana kidogo after the defeat, Galatasaray kupiga Fenerbahce, akaenda kumfinya pua kocha mwenzake. But kitu ilikuwa inanichekesha ni venye kocha alireact. Ai, aliguzwa pua kidogo, alijitupa chini ni kama amegongwa na train bro. Until next time, umekuwa na mimi the renowned Mix Prince aka the renowned MP aka mimi ndio principal pana Uswahili Tenzi, ukiwa na mimi siku zote. I'm out.
Mechi Mtaani.